Sifa na heshima ni kwa umbali umetuleta Bwana. Napotaka kushiriki neno lako Bwana majeshi, kukazidi kusimama nasi kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tukae chini. Tukae chini. Let us have our seats. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luke 22:39 through 45. The Bible says, coming out, he went to the mountain of Olives, as he was accustomed, and his disciples also followed him. When he came to the place, he said to them, "Pray that you may not enter into temptation." And he was withdrawn from them about a stone throw, and he knelt down and prayed, saying, "Father, if it is your will, take this cup away from me. Nevertheless, not my will, but yours be done." Then an angel appeared to him from heaven, strengthening him. And being in agony, he prayed more earnestly. Then his sweat became like a great drops of blood falling down to the ground. When he rose up from prayer and came to his disciples, he found them sleeping from sorrow. And he said to them, "Why are you asleep? Arise and pray, lest you enter into temptation." Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Walio ndani ya hili kanisa, walio katika manyumba zao wanatutazama. Tunamtukuza Mungu mchana wa leo ni kwa sababu amekuwa mwingi wa baraka. Ametuamsha, ametupa kibali. Jina lake lipewe sifa na heshima. Nataka niwakaribisheni katika ibada yetu, ibada ya Pasaka. Leo ikiwa ni tarehe 2 Ijumaa mwezi wa 4 katika mwaka wa 21. Nataka niwakaribisheni katika neno hili tunapoenda kulishiriki. Tunashiriki ni kwa sababu ya ukumbusho wa kifo cha Yesu msalabani. Kwa hivyo nataka ukae mahali ulipo, wewe unayenitazama, wacha kila ambacho unafanya kwa muda kidogo tu, nasi tutakuwa tumemaliza, ila tu tushiriki hili neno. Najua kuna wengi wanatutazama sehemu mbalimbali, kuna wale wako Kisumu, kuna wale wako Mombasa, kuna wale wako Kakamega, wengine wako hapa Nairobi. Nataka nitukuze Mungu ni kwa sababu ya umbali ametuleta. Tunapojumuika katika neno hili, ujihisi kwamba umebarikiwa, ujihisi kwamba umelindwa, jihisi kwamba Bwana wa majeshi anakupigania. Tunajua tuko katika janga lililo ngumu, tuko katika siku ambazo ziko hatari. Wengi hatujafika kanisani ni kwa sababu ya mtu anaitwa COVID-19, lakini yeye sio mkuu zaidi ya yule Mungu tunayeabudu. Tunapoendelea kujumuika kwa pamoja, tunataka tuseme pole kwa wale ambao wanaomboleza wapendwa wao. Tunapokumbuka mchungaji wetu Evans Ambani aliyeitika mwito kwenda kukaa na Baba wanaposafirisha mabaki yake, Bwana wa majeshi awatangulie. Tunasema Bwana wa majeshi awatangulie. Hata wale wachungaji wanaongoza hii ibada ya mchungaji mwenzao katika hii siku ya Pasaka, imekuwa ni siku ya kipekee tangu tuzaliwe. Bwana wa majeshi awaongoze. Niseme pole kwa ambao wameathirika na mtu anaitwa COVID-19. Nitamwita mtu ni kwa sababu amekuja kuiba, kuua na kuangamiza familia zetu, taifa letu na hata kanisa letu. Kwa hivyo wale ambao tumeathirika, naomba Bwana majeshi anyoshe mkono wake Akawaponye mahali mlipo, akawakuze na kuwasimamisha. Walio hospitalini, ninawatumia neema ya Mwenyezi Mungu ikawasimamishe. Wale ambao wako nyumbani pia nasema Bwana majeshi akawalinde na kuwasimamisha. Kuna wale wako karantini kule pia nako kuna mkono wa Mwenyezi Mungu sio mfupi wa kuponya. Kwa hivyo tunawaombea. Kuna wale wamepoteza kazi zao katika huu msimu wa Pasaka. Najua ya kwamba tulikuwa tumejipangia mambo mengi, lakini Bwana majeshi anasema ana mipango mizuri nawe. Kwa hivyo usifadhaike moyoni mwako, Mungu anakuandalia kitu kizuri. Kuna wale ambao hawana amani, wametatizika kwa njia moja ama nyingine. Mimi mtumishi wa Mwenyezi Mungu nataka nikutumia neno la amani popote ulipo, Bwana wa majeshi akusimamishe. Kwa hivyo siku ya leo nataka nishiriki tu kitu kimoja. Want us to fellowship just one thing. And what I want to talk about this afternoon or this morning is just a call to remember. When we celebrate Pasaka, we are celebrating a call to remember. We are remembering the death of Jesus Christ, what he did at Calvary, the love he shared unto us. Therefore, friends, wherever you are, I want to believe you are listening to me. My voice is very much audible and you are getting me in a clear way. Bwana wa majeshi awabariki. Neno tumesema likasema, akawa akitoka katika meza ya Bwana, ameshiriki na wanafunzi wake, ameshiriki Pasaka, ameshiriki the Last Supper, the Last Supper or the Lord's Supper. Then he decided, I must go somewhere to pray. I must go somewhere and seek God. Why was he seeking God? Because of the cup that was laid before him, because of the burden that was before him, because of the anxiety, because of the fear of what was laying before him. Then he decided, I will go somewhere and pray. And the Bible said, akaondoka akaenda katika mlima wa Mizeituni. Alipoondoka wanafunzi wake wakaandamana pamoja naye, na alipofika mahali pale, Biblia inasema akawaacha, akasonga kando kidogo, chanzo ama sehemu tu ya jiwe, akainama chini akaomba, na akaambia wanafunzi wake kabla aende, ombeni msije mkaingia katika majaribu. Ombeni msije mkaingia katika majaribu. Tunakumbuka ya kwamba aliposema hivyo, alijua ya kwamba tumezungukwa na majaribu, tumezungukwa na mateso, tumezungukwa na magonjwa. Kama siku ya leo wengi tungekuwa mahali hapa, lakini kwa sababu ya lile janga ambalo limetuzunguka, tuko kwa nyumba, but I want to believe you are following me. Akainama chini akaomba kwa uchungu, na akaomba akisema, Baba, kama ungelipenda, kama ungelipenda, niondolee hiki kikombe cha mateso. Bwana asifiwe sana. Niondolee hiki kikombe cha mateso. Kumbuka kwamba Yesu si mwanadamu wa kawaida. Yesu si mwanadamu kama wewe na mimi. Yeye ni Mungu, lakini anapotazama kikombe kilicho mbele yake, anahisi akiwa mnyonge, anahisi akiwa amedhoofika, anahisi akiwa mwoga, ni kwa sababu ya yale yako mbele yake. Akasema, Baba, kama ungelipenda niondolee hiki kikombe cha mateso, na sio kwamba jinsi ninavyotaka, bali mapenzi yako yakatimike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayenisikiza, najua ya kwamba kuna kikombe kizito mbele yako unachokikunywa, hakijapita kile Kristo alikunywa. Jambo tu lile ni uombe Mwenyezi Mungu akupe nguvu ya kustahimili. Tumeishi katika uoga, omba tu Mwenyezi Mungu akupe nguvu ya kustahimili. Tumeishi katika magonjwa, omba Mwenyezi Mungu akulinde, akustahimilishe. Ni mwingi wa baraka. The Bible said when Jesus came to his disciples, mara ya kwanza akapata wanafunzi wake wamelala. Ni sawa na chenye kinafanyika katika taifa letu saizi. Badala ya tuwe kanisani tunaomba, tumeenda nyumbani kulala. Badala tuwe milimani kuomba ni kwa ajili ya janga lililoko, tumeenda nyumbani kulala. Badala ya taifa kuwa limeinua sauti kwa Mwenyezi Mungu, tunaomba mpaka makanisa na misikiti zimefungwa.
Hear the